Leo ni siku ya Lomodo na marafiki. Tumeamua kuita mwandishi wa habari hapa mbele yetu kwa ajili ya kupresent The Voice Killer ambayo inamilikiwa na Bwana Lomodo, lakini Lomodo kama Lomodo aliamua kuchagua sisi kama kaka zake au ndugu zake wa karibu kwa ajili ya kujiunga naye na kwa ajili ya kumsogeza nafasi aliyopo kwenda nafasi nyingine.
Ni tukio ambalo tumeliandaa ndani ya wiki moja, tukafikiria Lomodo afanye nini. Sawa, hapo nyuma nilikuwa nimeachia nyimbo kadhaa, lakini Lomodo alikuwa kimya kwa muda mrefu. Nikafikiria nitafanya nini kurudi tena kukutana na mashabiki zangu, kukutana na watu walikuwa na support, kwa sababu maswala yalikuwa ni mengi. Simu za interviews zilikuwa ni nyingi sehemu tofauti tofauti, watu wakitaka kujua kwa nini nipo kimya, na mpaka sasa hivi nimekuja kuachia nyimbo, lakini unajua unapokuwa umekaa kimya kwa muda mrefu, kuna watu wengine wanakuwa wanapungua kwenye moja ya watu ambao wanakusupport kwenye muziki wako. Kwa hiyo ule ukimya ulinifanya baadhi ya watu wakawa wamepungua, lakini nilivyorudi siwezi kurudi kama vile walivyokuwa wamenizoea Lomodo. Kwa hiyo kila mtu mmoja ataanza, Lomodo tunakaachia nyimbo, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo bado la kuchungulia sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini silete marafiki zangu tena karibu? Kwa nini sirudishe mashabiki zangu karibu? Lakini nikaona taarifa hii inawafikiaje wale watu ambao wapo mbali na hawapo katika akaunti yangu labda za akaunti zangu labda social network zangu zote hawapo. Taarifa zangu mimi zitawafikiaje? Kwa hiyo nikaona kwamba ni jambo zuri kama nitachukua nafasi kuwaita waandishi wa habari ambao nahisi kama nyie taarifa zenu zinafika kwa haraka sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaangalia sana habari. TV online zimekuwa zina nguvu sana, TV za kawaida pia zimekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kasema ni muda mzuri wa kusema nifikishe ujumbe wangu kupitia nyie, muwafikishie wananchi au niwafikishie mashabiki ambao wanasupport muziki. Leo nimeandaa party ya kurudi, yani Lomodo as Lomodo kurudi, kwa sababu Lomodo hapo nyuma alikuwa na vitu vingi sana vilivyomfanya akae kimya na watu walikuwa wanatamani sana kujua kwa nini Lomodo yupo kimya na mpaka leo. Kwa hiyo Lomodo leo nimerudi na leo tutakuwa na party jioni itafanyika hapa hapa. Sababu ya kuita Lomodo na marafiki ni kwa sababu nataka kukusanya wale shabiki zangu, marafiki zangu, watu wote walikuwa wananisupport hapo nyuma, kuniona kwamba Lomodo nimerudi sasa na nitasimama as Lomodo kama Lomodo, kama alivyokuja mwanzoni kwenye Sina Ujanja, alivyokuja na Nafuu featuring Baraka. Kwa ndivyo hivyo hivyo Lomodo tena anarudi akiwa na familia yake ambao ni watu ambao kikubwa tunachokiamini ni kupambana kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Kuona kuna vijana wengine, yani tunataka kuziona lebo fulani ambazo zimesimama. Sio lazima tuamini kupitia lebo fulani, lakini tunataka kuziona lebo nyingi kama nchi za wenzetu huko. Kuona lebo nyingi zimesimama hapa na zina uwezo wa kusimamisha wasanii wengine wadogo wadogo, kwa sababu sisi wenyewe tunajua changamoto tulizopitia huku chini mpaka tunakuja kufikia hapa leo. Tunaomba jamani, leo tuna represent kitu fulani, lakini waandishi wa habari wanaitika kama hivi. Kwa hiyo kuna vijana wengi wadogo wadogo wako chini huko, tunatamani kuona na wenyewe wanakuja kusimama, sio wasimame kwenye lebo ya fulani na fulani, lakini tunahitaji kuwaona wakiwa wamesimama kwenye lebo labda ya kwangu mimi, wamesimama kwenye lebo ya Kayumba, yani vitu kama hivyo, ili watu na muziki wetu uendelee kukua.
Leo kikubwa tunamkaribisha Lomodo katika familia mpya. Mimi ni official kabisa meneja wa Kayumba, lakini vile vile nafanya kazi na msanii yoyote. Sasa hivi nimeanza na Lomodo na mbeleni huko tazidi kupokea wasanii wengine. Support yenu ni kubwa sana kufikisha mziki wa vijana. Online zimekuwa na nguvu kwa sababu sio kila msanii au sio kila lebo ina uwezo wa kuafford vile ambavyo wanafanya wengine. Kwa hiyo kwa kupitia nyie vijana wanaweza kutimiza ndoto zao. Mimi hapa kiupande wangu nipo kwa ajili ya kusapoti vijana wenzangu yoyote mwenye kufanya vizuri, kwa sababu tushazoea management nyingine mpaka watu wakubwa wa baba, lakini sasa hivi vijana kwa vijana tunasapotiana. Jioni tutakopo na party hapa inaitwa Lomodo na Marafiki. Lengo sio kwamba tuna kikubwa sana cha kuwapa. Tumeona hatuwezi kumfikia kila mmoja shabiki wa Lomodo, hivyo tumeandaa hii party kwa yoyote atakayejisikia kujumuika na Lomodo leo. Kila kitu ni free.